Karibu sana kwenye channel hii, mimi naitwa Zaidi Gomero. Kwenye channel hii nashare na masomo chanya juu ya mambo mbalimbali katika maisha na kuhakikisha tunakuwa sehemu ya mafanikio yako. So kama upo interest na hilo, then subscribe na bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya. Unataka kufanikiwa, right? Then acha kutoa visingizio vitano vya kijinga mwaka 2021. And by the way, hii ni part 2 ya visingizio vitano vingine ambavyo nataka uvijue na uweze kuvifanyia kazi, uviondoe kabisa katika maisha yako ili uweze kufanikiwa mwaka 2021. Najua unaanza kuweka new year resolutions, najua unaweza kuweka malengo, then watakapo ujue kuna vitu vingine ambavyo vinaweza vikakuzuia kutofikia mafanikio ambayo unahitaji. Labda unaweza kuwa na vidogo and all that kind of stuff. So part 1 ilielezea visingizio vitano na part 2 hii hapa naelezea visingizio vitano. In case kama hujaangalia video yangu ya part 1, then bonyeza link chini ya description au unaweza kubonyeza juu hapa kwenye card. So let's jump into it. Kisingizio cha sita ni kuwa hauamini huu si muda sahihi au hali sahihi ya wewe kuanza kuchukua hatua katika malengo yako au ndoto zako. Je, huwa unatoa kisingizio kwa kusema kuwa huu sio muda sahihi, hii si hali sahihi kwa sasa? Kama unajiuliza wewe mwenyewe hili, ni vipi unajua kwamba huu sio muda sahihi au hali sahihi katika maisha yako ya kuanza kuchukua hatua katika malengo yako? Hakuna muda sahihi wa kuanza au kufanya kitu. Kama kweli upo committed, just do it. Vipi kama hauna rasilimali muhimu? Then tumia kile ulichonacho ili kuweza kufanya lengo lako au jambo lako liweze kufanikiwa. Hauhitaji kujua kila kitu kuanza. Kama Zig Ziglar alivyosema, you don't have to be great to start, but you have to start to be great. Hauhitaji kuanza, hauhitaji kuwa vizuri ili kuanza, lakini unahitaji kuanza ili kuwa vizuri. Utapoanza kutoa kisingizio kwamba huu sio muda sahihi kwa sababu sina rasilimali kadha wa kadha wa kadha, kuna mtu ambaye anatumia rasilimali alizokuwa nazo na kuweza kufanikisha malengo hayo hayo ambayo na kwako yeye yanafanana na akafanikiwa, right? So usije ukasema ukatoa kisingizio kwamba nashindwa kuchukua hatua katika malengo yangu, nashindwa kuchukua hatua katika ndoto zangu, nashindwa kuchukua hatua katika new year resolution zangu kwa sababu nafikiri huu sio muda sahihi wa mimi kuanza kuchukua hatua and all that kind of stuff. Then ujue unakosea sana, ni kisingizio cha kijinga ambacho unatakiwa uache kabisa mwaka 2021. Kumbuka, opportunity comes with preparation. Fursa zinakuja na maandalizi. Unajua kuwa ni vizuri kujiandaa kwa fursa na kuikosa kuliko kukutana na fursa halafu haujajiandaa. Hauna haja ya kusubiri muda mzuri kuanza. Unachotakiwa ni kujiandaa, kwa sababu haujui ni fursa gani itakutokea au haujui fursa gani ambayo utaipata. Kwa hiyo usisubiri, acha kusubiri muda muafaka, muda sahihi au hali sahihi ya kuanza kuchukua hatua katika malengo yako. Anza sasa. Acha kutoa visingizio kuwa huu sio muda sahihi kwangu kuanza kuchukua hatua, huu sio muda sahihi kwangu kuanza kufanya hiki, hii sio hali sahihi ya kwangu mimi kuanza kufuatilia ndoto zangu na kutimiza malengo yangu, right? Acha kutoa hicho kisingizio. Ni kisingizio ambacho kinakuhold back, kinakurudisha nyuma katika wewe kuweza kisha au kufanikisha kile ambacho unahitaji kufanikisha katika maisha yako. Kisingizio cha saba ni kuwa unafikiri utafeli kwa sababu wengine wamefeli. Then hichi ni kisingizio ambacho hata watu wangu wa karibu mara nyingi huwa wanacho. Yaani mtu anashindwa kuanzisha kitu kwa sababu kamuona mtu fulani kafeli, right? Anashindwa kuanzisha jambo fulani kwa sababu kamuona mtu fulani kafeli. So anajua kwamba na yeye pia atafeli. Vipi kama umejaribu kitu na ukafeli? Nina uhakika utachukulia kama kisingizio kutojaribu tena kwa kusema dah, haiwezekani bwana, it doesn't work. Kama umejaribu kitu kwa mara ya kwanza na ukafeli, hiyo haimaanishi kuwa utafeli tena siku za usoni. Kumbuka, kama ukifeli, jua kuna jambo au kitu hakijaenda sawa katika lile ambalo unalifanya. Labda njia ulizozitumia sio sahihi. Chochote ulichofanya, chochote unachofanya, basi usiwe na mawazo kuwa kama mwanzo ulifeli, then hata utaendelea kufeli milele na milele. Unaweza kukutana na changamoto, lazima zisikufanye ukate tamaa. Unatakiwa kuelewa kuwa unapaswa kupigania maisha yako zaidi ya mara moja ili kushinda. Unategemea kwa kusoma vitabu utakuwa na mafanikio? Hapana, hii itachukua jitihada na mwendelezo wa kujifunza na kujiboresha. Unafanya kitu mara moja then ukafeli, then unaamua kuacha, hautaki tena kujaribu. Au umemwona mtu fulani kafanya akafeli, then unaamua kuacha, hautaki tena kujaribu. Mambo yaendi hivyo. Umefeli, simama tena tena na tena mpaka ufanikishe jambo lako, mpaka ufanikishe lengo lako. Hichi ndicho ambacho alichokisema Winston Churchill pindi aliposema success consists of going from failure to failure without losing enthusiasm. Mafanikio yanahusisha kupitia kufeli na kufeli bila kupoteza shauku na furaha usoni mwako, right? Kwa hiyo vipi kama ukafeli na kupoteza? Simama na ujaribu tena, boresha njia zako, fanya kitu chingine, jaribu hatua zingine, fanya kitu kipya na endelea kujaribu mpaka ufanikiwe. Kama unatoa kisingizio kwa umejaribu kabla na ukafeli, au umemwona mtu amejaribu na akafeli, labda mtu wako wa karibu, then unachagua kutofanya hicho kitu tena kwa sababu unajua na wewe pia utafeli. Mafanikio hayawezi kuja kwako kwa mara moja tu, ni jitihada zako na mwendelezo, Consistently effort ndio inatengeneza mafanikio yako. Kwa hiyo endelea kujaribu na endelea kufanya unachokifanya. Kama ukifeli au kama umeona mtu kafeli, then jiulize kwa nini. Ona kufeli kwako kama mrejesho wa kujiboresha kutoka hapo ulipo. Hivyo ndio jinsi ambavyo mafanikio hutengenezwa. Kisingizio cha nane ni unamtumia mtu kama kisingizio. Katika visingizio vyote tulivyojifunza katika somo hili, hiki ni kisingizio ambacho kinanikera sana. Unawezaje kumtumia mtu kama kisingizio kwako, right? Na hii imekuwa ni kawaida sana katika jamii yetu. Mara nyingi kama mtu hajafanya kazi fulani, Omari alichukua daftari langu, kama hajafanya homework, Omari alichukua begi langu, kama labda haja upload video, kuna jamaa alishindwa kunipa hela yangu ya bando and all that kind of stuff. Mara nyingi tunachukua watu wengine kama visingizio kwetu ya kushindwa kufanya jambo fulani. Hichi ni kitu kibaya sana. Kuna siku nilishawahi kusikia mtu akisema kuwa huwa afanikiwi kwa sababu ya mke wake. Sasa sijajua hii inahusiana na nini, au mtu anaweza kuambia kwamba nimefeli maisha kwa sababu ya mtu fulani. In my opinion, nina imani kuwa wote tunaweza kufanya machaguo mazuri. Unachotakiwa ni kuwa na nia na kuwa mbunifu tu. Kamwe usitoe lawama kwa mwingine, oh, wao ndo wamefanya hiki, wao ndo wamenifanya mpaka mimi nikawa hiki, wao ndo wakanifanya mpaka mimi nisifanikiwe. No, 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 no. You need to take your own responsibility kwa vitu vyako vyote unavyoviamua na kufanya. Pindi unapotoa kisingizio kwa kusema kuwa haufanikiwi kwa sababu ya mtu fulani, hii unasukuma mbali majukumu yako na kuweka lawama kwa mtu mwingine. Kama usifanye hivyo, usiende na hichi kisingizio mwaka 2021. Yes, tuko mwaka 2021. Usichukue hichi kisingizio tena na usikiseme tena hichi kisingizio mwaka 2021. Haujafanya kitu fulani, haujafanikisha lengo lako, haujafanikiwa kwa sababu ya mtu fulani, right? Sifanikiwi bwana kwa sababu ya mtu fulani. Inahusiana na nini, right? You need to take your own responsibility. Hakikisha wewe mwenyewe unakuwa mstari wa mbele kuweza kufanikisha, unafanikiwa na kufanikisha malengo yako na kufikia sehemu ambayo unahitaji. Usichukue kisingizio, usimtumie mtu mwingine kama kisingizio cha kutopiga hatua au kufika pale ambapo unapohitaji, right? Kuanzia sasa usianze kusema sijafanikiwa kwa sababu ya mtu fulani. Unasema kwamba sijafanya kitu fulani kwa sababu ya mtu fulani, sijafanikisha jambo fulani kwa sababu ya mtu fulani. No, ni kisingizio tu ambacho kinachokurudisha nyuma na kushindwa kufikia mafanikio ambayo unahitaji. Kisingizio cha tisa ni kuwa unajiona ni kijana sana au mzee sana. Unafikiri kuwa wewe ni kijana sana au mzee kufanikisha ndoto zako au malengo yako? Sio mapema sana au haujachelewa sana rafiki. Watu wengi wanasema kuwa internet marketing, blogging au kuwa YouTuber ni kwa ajili ya vijana, lakini mimi sikubaliani na hilo. Hakuna kitachokusimamisha kufanikisha kile ambacho unachokitaka. Muda unakimbia sana. Miaka 5 kuanzia sasa, ushawahi kujiuliza kuwa utakuwa wapi na unafanya nini? Utaendelea kuishi maisha yale yale na kufanya kitu kile kile, au utachukua nafasi kupursue nini unachokitaka katika maisha? Haijalishi umri wako, unaweza kuwa na miaka 21 au kuwa na miaka 51, lakini as long as una msukumo na mapenzi ya kupursue mafanikio unayotaka, then go for it. Kwa nini usite? Vipi kama unajali wengine wanavyosema kuwa wewe ni kijana sana au mzee sana, hauwezi kufanya jambo fulani? Vipi kama una umri wa miaka 60 na unataka kwenda chuo kusoma? Vipi kama una umri wa miaka 18 na una ndoto za kuwa na mafanikio ya biashara kubwa? Na vipi kama unajali nini wengine wanasema kuhusu wewe? Hili ni wazo zuri sana nililojifunza kutoka kwa Jack Canfield. Hii inaitwa 18 40 60. Ni rule, ni sheria ambayo inaitwa 18 40 60. Katika umri wa miaka 18 una hofu kuhusu nini wengine wanafikiria kuhusu wewe. Opinions za watu wengi zinajalisha sana kwako kuliko kitu kingine chochote. So kama watu watakuwa wanakuongelea vibaya, kama watu watakuona kwamba wewe ni kijana sana, huwezi kufanya kitu fulani, then hizo opinions zao zitakuwa zinakusumbua sana. Katika umri wa miaka 40 haujali nini wengine wanafikiria kuhusu wewe. Opinions za watu wengine kwako hauzijali kabisa. Lakini katika umri wa miaka 60 unaanza kugundua kuwa hakuna aliyekuwa akifikiria kuhusu wewe kabisa. Watu wengi wanajifikiria kuhusu wao na nini kinaendelea katika maisha yao. Kama unavyoona kuwa hakuna anayejali kuhusu nini unafikiria. In fact, watu wako busy sana na maisha yao. Wale ambao wanajali kuhusu wewe watakutia moyo kuishi maisha yako bora, na wale ambao wasiojali, kwa nini unawakaribisha katika maisha yako? Acha kutoa kisingizio kuwa ni mdogo sana bana kuanzisha biashara. Mimi nishapoteza mpaka sasa hivi, umri huu nishazeeka kufanikisha ndoto zangu na malengo yangu. Hii sio kweli. Acha kutoa hichi kisingizio. As long as wanasema sky is the limit, umri haumaanishi chochote. As long as una nia kupursue kile ambacho unachotaka na kupata mafanikio katika hicho, then go for it. It doesn't matter una umri wa miaka, una umri kiasi gani, una miaka mingapi, you just go for it. Na usijali what other people are saying kuhusu hilo, right? Na hii sio kweli kuwa labda unajiona tayari, mimi bwana mdogo sana kuanzisha biashara, mimi mdogo sana kufanya kitu fulani, right? Au labda mimi nishapoteza tayari mpaka umri sasa hivi niliofikia nishazeeka, siwezi kurudi chuo tena kusoma, siwezi tena kuhangaikia malengo ambayo nilikuwa nataka nihangaikie nilipokuwa na umri wa miaka 20. No, that's not true. Hii sio kweli kabisa. Una nguvu na uwezo wa kufanikisha lile jambo ambalo unalihitaji as long as uko na msukumo na mapenzi juu ya hicho kitu ambacho unachokifanya, then you are ready for it. Haijalishi una umri wa miaka mingapi and all that kind of stuff, just go for it. Kisingizio cha 10 ni kuwa hauna connection au networking. Yani kuna watu ambao mara nyingi wanalalamika kwamba Kwa sababu gani hujafanikisha jambo fulani? Bah, sina networking bana, sina connection, sina watu ambao nawajua kufanikisha jambo langu, right? Au kwa nini hujafikia hatua fulani katika maisha? Ah, kuna mtu fulani bana alikuwa na connection bana, maana akafanikiwa, mimi sijafanikiwa na all that kind of stuff. Uje, unaamini kuwa kupata mafanikio unahitaji connection? Yes, hii ipo, ni kweli kabisa, lakini for some extent, kwa sababu kuna muda mwingine unaweza kuhangaikia jambo fulani na ukashindwa kupata connection. Vipi kama umeshindwa kupata connection, utafanya kitu gani, right? Ndio pale ambapo unahitaji kwa sasa wewe mwenyewe kuanza kutafuta hizo connection na sio kuanza kusubiria hizo connection. Watu wengi wanafikiri kuwa hicho ni kisingizio sana wao kutofikia kiwango cha mafanikio au kufanikisha malengo ambayo wanahitaji, right? Kisingizio chao mara nyingi utasikia mtu kutokuwa na connection, networking na watu sahihi. Ni kweli mafanikio yanahitaji kuwa na watu watakupa ushawishi. Watu mara nyingi husema sio nini unajua, lakini ni nani unamjua. Is not what you know but is who you know. Hii ni kweli, lakini kwa kiwango fulani. Nini sasa utafanya kama hauna watu sahihi au connection katika kile ambacho unataka kukifanya? Tafuta msaada mwingine kwenye maarifa katika kile ambacho unachokifanya na utapata uzoefu kwa njia nyingine. Imagine kama unataka kuanzisha YouTube channel yenye mafanikio na una rafiki ambaye unamjua yuko kwenye YouTube na anafanya vizuri na anatengeneza pesa pia kupitia YouTube, kupitia internet. Je, utaenda na kumwomba ushauri na kuonesha jinsi gani ya kufanya vile ambavyo anafanya yeye, na utajaribu kila kitu wewe mwenyewe? Obvious, ndio, lazima uweze kufanya hivyo. Kama umeshindwa kupata connection, lakini kuna mtu pale ambaye anaweza kukuelekeza kitu fulani akakufundisha, au kama umeshindwa kupata connection pia, lakini kuna vitabu, kuna internet sources, kuna website sources ambazo unaweza kuzitumia kujifunza na kujiboresha ili kuweza kupiga hatua katika lile jambo au katika lengo, katika ndoto ambayo unahangaikia. It doesn't matter kama una connection au hauna connection. Sometimes pia ili uweze kupata connection lazima uoneshe kile ulichonacho ili watu waanze sasa connect na wewe, kukupa deals mbalimbali, waone kile ambacho unachofanya. Obvious, then unaweza kuzipata hizo connection. Lakini sio kwanza unaanza, you're starting out, unasema mimi siwezi kuanzisha kitu fulani, nimeshahangaika sana kwa sababu sina connection, nishapeleka sana proposal, watu wanisaidie katika jambo fulani, nimeshindwa kupata, sina network nzuri. Though kuwa na watu sahihi katika mafanikio ni kitu kizuri, lakini what if kama huna sasa? Ndio lazima uanze kutafuta maarifa ya wewe mwenyewe ya kuanza kujifunza unafanyaje jambo lako mpaka liweze kufanikiwa pale ambapo unapohitaji. So unaweza kujifunza kwa watu na kuacha kutoa visingizio kuwa hauna connection au hauna networking na watu ambao watakufanya ufanikiwe, na ndio maana umeshindwa kutimiza lengo lako mwaka wote, au ndio kwanza umeanza nalo tena mwaka 2021, then hakikisha unakitoa kisingizio na anza kuchukua njia nyingine tofauti ya kuanza kujifunza wewe mwenyewe na kuweza kufikia pale ambapo utakuwa unapohitaji. Jua kuwa pindi unapotoa visingizio unasimamisha maendeleo yako. Na vipi kama unataka kupata maendeleo na kupiga hatua, then lazima uache kutoa visingizio, right? Na ndio maana nikashare na wewe visingizio hivi 10 ambavyo nimeweka katika part series. Kuna part 1 ambayo ina visingizio 5 na kuna part 2 hapa ambayo ina visingizio 5, na nina uhakika kabisa endapo kama utajifunza hivi visingizio na kuanza kufanyia kazi na kuviondoa mwaka 2021, by the way tushaanza mwaka, happy new year guys, na tushaanza huu mwaka na ukaanza kuvitoa hivi visingizio kabisa, unaanza kuchukua hatua katika kile ambacho unataka kukifanyia kazi, katika malengo yako, katika ndoto zako. Man, mwisho wa mwaka tutaongea vitu vingine tofauti hapa, na utakuwa ni shahidi wa kwanza ambao utaniandikia kwenye comment nini hii imekusaidia katika maisha yako. And by the way, kama unafurahia hili somo na unajifunza, then like hii video, comment na share kwa watu wengine ili wapate kujifunza zaidi. Lakini pia usisahau kusubscribe channel yangu na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya, na unakuwa kwanza kupata notification.